Wanafunzi wa sheria kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini leo wamechuana vikali katika siku ya pili ya mashindano ya kitaifa ya mahakama ya mwigo ama mwigo wa mahakama. Mashindano hayo yanayofanyika katika shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Kenyatta ilishuhudia ama yalishuhudia washiriki wakijadili masuala nyeti ya haki za binadamu kama haki ya faragha, mauaji ya kiholela na utekaji nyara katika taifa la mwigo lililoakisi matukio yaliyohusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024.
The government violated the pieces of legislation mentioned. Article 31 of the Constitution provides for the right to privacy. And with that, the government of Murima violated the right to privacy of its citizens when they colluded with Zafu Telecommunication Company to orchestrate an illegal internet shutdown, in which thereafter they were able to know the whereabouts of the protesters who had taken pictures of themselves in parliament and published them using Zafu telecommunication channels.
My Lord, we also humbly submit that both the Eco Levy and the Finance Bill 2024 should be declared unconstitutional on the basis that the Eco Levy raises the price of basic commodities.
Honorable Court, as I address this issue, I shall use two limbs of arguments. On my first limb, I shall address the issue as raised by the applicant on Zafu abductions. On my second limb, I shall address the issue raised by the applicant on the Murima Revenue Authority expanded powers to access the data of the people.